Kwa majina naitwa Atuganile Dominick, ni mzaliwa wa Tukuyu, Mbeya, na sasa naishi jijini Dodoma. Mimi nilizaliwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI bila mimi mwenyewe kufahamu. Nilipofikisha umri wa miaka 11, nilianza kupata homa za mara kwa mara, ikiwemo kutokwa na vipele sehemu za siri. Kutokana na utoto nilokuwa nao, sikuweza kufanya lolote. Nilikuwa nikiugua sana na sikuwahi kuambiwa chochote kuhusu hali yangu. Ilipofika mwaka 2000, mama yangu alifariki dunia. Kwa wakati huo sikujua sababu ya kifo cha mama yangu. Miaka 9 baadaye, yani mnamo mwaka 2009, nilipata pigo jingine la kuondokewa na babangu mzazi. Baba nilijua amefariki na nini, lakini mama sikujua. Kwa baba nilijua sababu alikuwa akichukua dawa hospitalini na kuzimeza. Baada ya wazazi wangu kufariki, mimi niliendelea kuumwa na bado sikuwahi kujua naumwa nini. Nilikuwa nikiuliza wananiambia naumwa uti wa mgongo, wakati mwingine unashangaa shingo inakakamaa na siwezi kugeuka. Utashangaa na kata kauli siongei, mkono unajikunja na haukunjuki na vipele vinatoka na kupotea. Nilipofika darasa la 7, hiyo ilikuwa mwaka 2009. Hali yangu ya kuugua mara kwa mara ilipungua. Mwaka 2011 nikiwa na umri wa miaka 17 nilipata ujauzito. Mwanamke anapokuwa mjamzito hupimwa magonjwa mbalimbali kuhakikisha kuwa afya ya mama na mtoto inakuwa sawa. Lakini baada ya mimi kupimwa sikuambiwa lolote kuhusu afya yangu. Lakini kwenye kadi yangu ya kliniki niliwekewa alama nyekundu bila ya kujua na maana gani. Nilipofika nyumbani dadangu aliniuliza, mbona wamekuzungushia alama hii kwenye kadi? Hujaambiwa kitu chochote? Nikamwambia kuwa hawajaniambia kitu chochote. Nilipojifungua mwanangu nilimnyonyesha kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6. Mwaka 2016 niliamua kuja Dodoma kufanya kazi za ndani ili niweze kupata pesa kwa ajili ya kumhudumia mtoto wangu ambaye nilimwacha na dada yake kijijini Mbeya. Kuna dada alinichukua kuja Dodoma kufanya kazi za ndani. Aliniambia twende Dodoma ukafanya kazi za ndani. Maisha yangu ya kazi yalikuwa mazuri na hakukuwa na changamoto yoyote, lakini nilianza kuona dalili ya kutokwa na vipele na ngozi kusinyaa. Nakumbuka hata wakati niko nyumbani Mbeya, ngozi ilikuwa inasinyaa, naweza kukaa siku 3 2, halafu ngozi inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hali ya mwili ilianza kubadilika na hivyo nilishauriwa kwenda kupima maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Machi 3, 2021 nilienda katika moja ya vituo vya afya hapa jijini Dodoma. Nilikuwa natokewa na vipele mwili mzima. Nikashauriwa kwenda kupima. Nilivyokwenda kupima, baada ya kuelezea madaktari nimekuwa nikitokewa na vipele na hali hii toka nikiwa mtoto. Baada ya kueleza madaktari hali hii iliyokuwa ikinipata tangu niko mtoto, akaniuliza, mama yako yuko wapi? Nikasema amefariki. Akaniuliza kuhusu baba yangu pia, nikamwambia amefariki pia. Hospitalini nikaulizwa kwamba wazazi wangu walikuwa wanaumwa na nini. Mimi nikasema sijui, licha ya kuwa baba nilikuwa najua amefariki na nini, lakini nikasema sijui. Wakaniuliza, ulivyokuwa mtoto hukuwahi kupewa dawa yoyote ile ya kila siku? Nikaambia kuwa sijawahi. Baada ya kuulizwa maswali, hatimaye madaktari wakanieleza ukweli kuhusu hali yangu. Daktari akaniambia, hivi ninavyozungumza na wewe, wewe tayari ni mwathirika wa virusi vya UKIMWI. Nenda kaulize ndugu yako yoyote yule kwamba wazazi wako wamefariki kwa ugonjwa gani. Nilipomuuliza dada yangu akaniambia kuwa aliwahi muuliza baba wakati wa uhai wake kuwa hali yake ya kuumwa ilianza mwaka gani. Ndipo baba akasema ilianza mwaka 1992 kabla ya mimi kuzaliwa. Taarifa ya kwamba mimi nilikuwa mwathirika wa virusi vya UKIMWI ziliniumiza moyo. Niliumia sana. Sikujua cha kufanya zaidi ya kuanza kuishi kwa wasiwasi, kwa kuhofia kuwa jamii itanitenga endapo nikieleza hali yangu. Nilijisikia vibaya sana. Hata chakula kilikuwa hakipiti baada ya kupokea majibu hayo. Lakini namshukuru Mungu, mwanangu hana maambukizi. Niliomba wampime na alikutwa mzima. Baada ya mimi kupokea majibu, nilimweleza ukweli mpenzi wangu, na ndipo na yeye aliongozana na mimi kwenda kupima afya yake.
Na baada ya kupima yeye na hakukuta na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hapo ndipo mahusiano yetu yalivunjika. Hatukuweza kuendelea tena. Hii imenifanya nisite kuambia watu wengi, tena watu wa karibu, kwa kuhofia kuwapoteza. Ushauri wangu kwa kila mmoja wetu ni kujenga utamaduni wa kupendana, kupima afya zao mara kwa mara ili kujua hali zao. Serikali na wadau wengine ni muhimu wakaendelea kuwashika mkono watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Jamii pia inapaswa ifahamu kwamba sisi ni kama walivyo tu watu wengine na hivyo wasitunyanyapae. Mipango yangu ya maisha kwa sasa ni kwamba napambana kuwa na duka ambapo nitakuwa nauza bidhaa mbalimbali. Kwa sasa najishughulisha na shughuli ndogo ndogo kama vile ufuaji wa nguo kwa watu kwa ajili ya kujipatia kipato. Ninaamini kwamba juhudi zangu hizi zitaniwezesha kufanikisha azna yangu hii pamoja na kujenga nyumba kwa ajili ya kuishi na mwanangu. Baada ya kumpoteza mpenzi wangu, hali yangu imenifanya nisite kuambia watu wangu wengine wa karibu ukweli, kwani ninahofia kuwapoteza na wao pia.